PearsonTV, we show the way.
Nilimngoja Bwana kwa subira,
Bwana Yesu asifiwe sana sana.
akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Somo ni kirefu, uwe makini kusikiliza.
mwenye akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua.
Yesu asifiwe sana. Andika ili ufanikiwe kwenye maisha yako.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa ya Mungu wetu.
Imekupasa kuto kuangalia udhaifu wako ambao adui hutumia kuharibu au kuzuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Narudia. Ili ufanikiwe katika maisha yako, imekupasa kuto kuangalia udhaifu ulio nao ambao adui anatumia huo ili kuharibu au kuzuia mpango wa Mungu kwako au kwenye maisha yako. Kuuliza swali na unaruka kuuliza swali la kuuliza. Hiyo ndio huo ndio uelewa. Sawa. Sasa nitaanza kwa kukuuliza swali. Na mara nyingi huwa nikifundisha napenda kuanza kuuliza swali ili nijue uelewa wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia udhaifu unaelewa nini? Udhaifu ni nini? Ukisha yaani mimi ni mdhaifu. Maana yake nini? Anaeleza udhaifu.
Kama hali ya kuwa mnene.
Lakini mtu akijaribu kama sio.
Udhaifu ni ile ya kutokuwa na uwezo, labda tuseme wa kuzungumza jambo fulani au kutojiamini. Ni udhaifu.
Sasa hivi kabisa wote mmejibu sahihi kabisa. Udhaifu ni hali ya kukosa nguvu ama kuwa na mapungufu au kukosa ukamilifu katika maeneo mbalimbali. Mimi ni define udhaifu ni hali ya kukosa nguvu au kupungua, kuwa na upungufu fulani au kukosa ukamilifu katika eneo fulani. Sasa kwa nini nimezungumzia udhaifu? Nataka tuanzie mbali ili nielewe. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa binadamu kwenye mstari wa sawa. Hakumuumba kwa bahati mbaya. Naamini hakumuumba tu kwa sababu amependa kumuumba. Kumbuka mwanadamu hakuumbwa sawa na alivyoumbwa Musa. Sawa. Si sawa na alivyoumbwa Mungu. Sawa. Mwanadamu aliumbwa kwa purpose fulani, kwa kusudi fulani. Unapokuwa huko unaishi, jua kabisa liko kusudi la Mungu ambalo linataka mimi nitimize, ambalo Mungu analiangalia huko, si ndio? Sasa nini ambapo tunafeli? Kwa nini mipango ya Mungu kwetu haitimii? Ni kwa sababu mwanadamu akili yake, ufahamu wake na moyo wake hautazami kusudi la Mungu, lakini unatazama udhaifu alionao. Unanielewa? Yaani unapokuwa umepewa kuna kusudi fulani. Kwa mfano nichukulie Yeremia. Yeremia sura ya kwanza, Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nimekujua, kabla hujatoka tumboni nalikukataa. Alafu kusudi lako mimi nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa kitu ambacho Yeremia anakuja kumjibu Mungu, Bwana Mungu, sasa mimi na siwezi kusema nini anakifanya, anaangalia udhaifu alionao, anajiangalia yeye, Mungu huyu hivi na mimi hivi haviendani, yaani siwezi. Anaangalia udhaifu alionao badala ya kuangalia neema ya Mungu iliyoko ndani yake ambayo Mungu ameiweka ndani yake ili kumsaidia kutimiza nini? Kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ambacho tunataka kufanya mwanadamu ni kuangalia neema ya Mungu ndani yetu ili kuitimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yetu. Lakini tunachofanya sasa tunataka tofauti. Tunaangalia udhaifu ulionao, alafu tunampiga Mungu, unaambia Mungu Bwana, sijaweza bado, sijafikia hiyo hatua. Mungu anakuona unaweza, lakini wewe unaambia Mungu sijafikia hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukifika kwenye maandiko, shika Biblia yako tofauti na maandiko yes. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kabla tujaingia kwenye maandiko, kwanza unachotaka kufahamu cha muhimu ni kwamba Mungu anapokuwa anakupa wewe kusudi, anakupa agizo, anakupa kazi, anakupa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 11 kama sijakosea. Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa ameenda mlimani kusali. Akaenda akaomba, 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 akarudi akakuta wanafunzi wamelala. Akaenda akaomba, akarudi akakuta wanafunzi wamelala. Akawaambia, muombe msije mkaingia kwenye majaribu.
Nilimngoja Bwana kwa subira,
Kwa sababu gani? Roho iko radhi, lakini mwili udhaifu.
kilio changu.
Kwa sababu wewe usije ukasema mimi sina madhaifu.
Akanipandisha udongo usiwezi.
Hakuna mwanadamu ambaye hana madhaifu. Hata Yesu alikuwa na madhaifu.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Yesu mwenyewe alikuwa na madhaifu. Ndio maana alienda kuomba kwamba Bwana, maombi ya Yesu kwa wakati ule ilikuwa na yaani ukiyatafakari ni kwamba alikuwa yani amejiangalia, akajiangalia kama alikuwa anajua kinachomkuta mbele, akaangalia udhaifu wa mwili wake, akaenda kwa Mungu Bwana, akamwambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe kipite.
Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa ya
Yaani akajiangalia akaona hapa mwalimu, yeye si hii njia sio. Lakini sasa sikiliza nini ambacho Mungu anakifanya. Yesu amekwenda kuomba Bwana, naomba kikombe hiki kifanye Mungu akujibu. Mara ya kwanza akaenda akaomba, Bwana naomba kikombe hiki. Akarudi kwa wanafunzi wake. Anakuta wamelala. Akarudi mara ya pili. Maombi yale, Bwana kikombe hiki kifanye. Mungu akujibu, anamnyamazia kimya. Ni kwa nini sasa, kwa nini hakujibu? Kwa sababu kwa wakati huo Yesu alikuwa amesahau.
Pearson TV, we show the way.